Ambao hapo mwanzo haukuwa hivyo. Na tukaona ya kwamba yako mambo ambayo tunayachukulia ya kawaida kwenye maisha yetu, yatakapokuja kuondoka ndipo tutatambua thamani yake. Na kabla hayajaondoka, Mungu akusaidie kuweza kuyathamini. Bwana asifiwe sana. Lakini basi tukaona Yakobo anaingia katika mgogoro na Labani kwa sababu miungu ya Labani ipo miongoni mwa watu ambao wanasafiri katika safari hii na Yakobo.
Au anataka
Na mstari wa 30, basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 31. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 31. Tuliishia hapo mstari wa 30 kwamba basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeniibia miungu yangu? Huyo ni Labani anamhoji Yakobo. Yakobo, umekimbia kutoka nyumbani kwangu. Sawa, ulitamani nyumbani kwa baba yako, lakini kwa nini sasa umeniibia miungu yangu? Kumbe safari ya Labani kwa siku 7 ni kwa sababu anafuata miungu yake. Shetani apotezee jambo lake, akikukopesha atakufuata. Tuliangalia vizuri mchana. Inaendelea inasema hivi 31, Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikasema usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Yakobo anasema hiyo ndio ilikuwa sababu ya yeye kuondoka. Sasa hebu tuulizane, hivi sababu ya Yakobo kuondoka ilikuwa ni nini? Halo?
Ni kwa sababu Labani alianza kumtazama
Halo? Ni kwa sababu Labani alianza kumtazama Yakobo vibaya. Mama amesema hivi. Mwingine sema pastor huyu vipi? Yaani kwenye mahubiri makuu kuna maswali tena. Aha. Sikia. Sababu ya Labani ya Yakobo kubwa iliyomfanya aondoke sio tu kwa sababu ya Labani alimfanyia mabaya, maana Labani amemfanyia mabaya miaka 20 anayomtumikia. Sababu iliyomfanya Yakobo aondoke ni huu mstari wa 3. Rudi pale juu, mstari wa 3 unasema hivi, Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya Yakobo kuondoka ni nini?
Bwana alimwambia.
Halo? Halo, tunaelewana vizuri? Lakini ni kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa na utume na Yakobo. Maana kupitia hiyo safari Mungu anatamani kubadilisha jina la Yakobo. Kupitia hiyo safari Mungu anatamani kupata uzao kupitia Yakobo ambapo mkombozi atazaliwa. Mungu alikuwa na misheni na Yakobo, na akajua misheni hiyo haiwezi kukaa vizuri ikiwa bado ataendelea kubaki Padani Aram. Ni lazima amtoe kwanza. Yakobo anapofika hapa, kwa sababu Labani amekuja na panic, amekuja na silaha, na ndiyo maana anamwambia kwenye mstari wa tulioangalia mchana ya kwamba anamwambia ninao uwezo wa kukufanya madhara, lakini Mungu wako amenionya. Yakobo anapotazama ya kwamba Labani amekuja na watu wengi, amekuja na watu kadhaa, nao wana hasira, na kama Mungu asingewatuliza usiku wake pengine wangefanya madhara zaidi. Wamekuja na hasira. Yakobo anashusha viwango vya kiroho. Halo. Anatoa sababu isiyo na mashiko. Anamwambia, unajua mzee, nimekimbia hivyo tena bila kukuaga ni kwa sababu niliogopa kwamba ungeninyang'anya binti zako. Labani hajui misheni ya Yakobo. Na ndio maana Labani anachojua, anajua kwamba Yakobo ameondoka kwa sababu amekumbuka nyumbani kwao.
Ndicho anachomwambia hapa. Anamwambia ninajua kabisa ya kwamba umeondoka kwa sababu umekumbuka nyumbani kwako, lakini kwa nini umeniibia miungu yake? Anasema unajua nimeondoka, ni kweli, anakubaliana naye kwamba ni kweli nimekumbuka nyumbani na nimeondoka hivyo kwa sababu niliona utaninyang'anya watoto wako kwa nguvu.
Utakuta, chungulia chungulia nje, alafu uone utapata.
Anashusha viwango vya kiroho. Jambo la kwanza naloliona kwa Yakobo, jambo la kwanza, Yakobo anapata fursa ya kutambulisha utume wake. Maana hata kwa Labani hakumwambia ya kwamba mimi ninakwenda kwa sababu Mungu ameniita, ameniambia niende. Hilo hakulifanya na wala sijalizungumzia. Lakini hapa tena anapata fursa, Labani yule yule anamjia tena Yakobo, anapaswa kutambulisha utume wa Mungu wake ya kwamba unajua Mungu alinitokea, ameniambia niende, maana ana misheni na mimi, ameniambia nirudi mpaka kwenye nchi ya baba zangu. Anapata nafasi kabisa darasa la huyu Labani ambaye haelewi vizuri utume wa Yakobo, lakini Yakobo anaficha utume wake.
Tatu, tuimbe Yesu anakuja na malaika.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wengi duniani hawajui utume wetu.
Hapana, hapana, hapana. Kuna watu wanafanya tunaanza kwa sauti.
Hawajui. Yaani wanachojua kama wao wanavyokwenda kanisani Pastor Bihene na sisi tunakwenda kanisani Jumamosi. Kwa hiyo wanajua tu ni sisi tumechagua kukaa Jumamosi, wao wanaenda Jumapili, wanaenda Ijumaa. Wanajua hayo tu. Yaani wanajua kama jinsi ambavyo kuna madhehebu mengine, kuna Lutheran, kuna Roman, kuna Baptist na vingine vingine, na kuna Sabato. Yaani wanaweka humo kana kwamba tu ni kitu kimoja tu, ni vile tu basi madhehebu tu tofauti wa hivyo. Hawajui mission tulio nayo. Ni mara ngapi umepata nafasi na fursa ya kutambulisha utume wako, utume wa Mungu kwako, utume wa Mungu katika kanisa lake la Waadventista Sabato, lakini umeshusha hivyo viwango?
Kinanda.
Mbona nakuona wiki hii unaenda sana kanisani? Ah, tuna nani? Tuna makambi eh. Huwa sisi kanisani kwetu tuna utaratibu tu, tunakuaga na makambi hivi. Kwa hiyo ndo tunaenda huko. Imeisha hiyo. Kwa hiyo kama wao wanavyokuaga na semina, anajua sisi huwa tunakuaga na semina na sisi pia kanisani kwetu wiki nzima. Kwa hiyo na wao pia kumbe nao pia wana kitu semina, lakini inaitwa makambi. Yaani hauna hata ule muda wa kumwambia unajua makambi sio kwa ajili yangu tu, sio kwa ajili ya Wasabato tu, isipokuwa ni agizo la Mungu la watu wake kujihudhurisha kila baada ya mwaka. Haleluya. Yaani ni mara ngapi umepata fursa, umepata fursa kabisa. Yaani umeshusha viwango vya utume Mungu aliyokupatia. Yaani pale kazini watu wanakuona tu ni kweli hauji Jumamosi kanisani, wanaona tu huyu anapenda dini yake, anapenda dini yake, anameamua tu kwenda kanisani kama ambavyo mwingine yote pia anapenda kwenda kanisa lake, anapenda hivyo. Ni hivyo tu, umepata fursa hiyo ya kutambulisha utume. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ni fursa ngapi ulizoziacha rafiki yangu mpendwa? Yakobo anapata fursa hii kwa Labani. Lakini jambo la pili nalo liona kwa Yakobo, Mungu Labani kwa kuwa amekuja na vitisho, amekuja na watu kadhaa, amekuja na silaha, amekuja na farasi, tena alikuwa na nyenzo zenye spidi sana kuliko Yakobo. Maana Yakobo anatembea, Labani amekuja kujua ya kwamba Yakobo ameondoka, siku tatu zimekwisha pita. Lakini Labani anakwenda kwa mwendo wa spidi mpaka anamfikia Yakobo hata kabla bado hajafika sehemu inayopaswa kufika.
Mkae kimya.
Maana alikuja na nyenzo kali, alikuja na vifaa vya kisasa. Kwa kuogopa hivyo, Yakobo anashusha viwango vya wito wake. Anasema, unajua niliondoka tu maana sasa unajua nilisema nikikuambia basi utawachukua watoto wako kwa nguvu, mtu wa Mungu.
Alafu kuna watu bado wanaongea.
Wewe Yakobo, ni Mungu mwenyewe amekutokea na akakwambia uondoke urudi. Unasema heti unakwenda kwa sababu umeondoka kwa sababu uliogopa atakunyang'anya watoto. Woga. Jamani, Bwana asifiwe. Wako watu wengi ambao leo katika maisha yetu ya Kikristo Tunashusha viwango vya Kikristo na kuacha wito wetu kwa sababu tu tunatishwa na vitu fulani. Yaani ninazungumza na mtu mmoja hapa ambaye yeye Mungu alimpatia kazi, na kwa kweli unapotafakari hiyo kazi unaona ni Mungu mwenyewe alikupatia. Maana mlifanya interview ni wengi. Maana huo mwaka hakukuwa na ajira nyingi. Maana ilikuwa tu ni kama neema, ulipewa tu connection fulani na ilipotokea hata hujui. Lakini Mungu akakupatia na unashuhudia kabisa ya kwamba kuwepo hapo kazini ni wito tu wa Mungu, ni Mungu mwenyewe aliamua, kama ambavyo Yakobo kutoka kwake Mungu mwenyewe aliamua. Lakini sasa unakutana na vitisho hapo kazini, inakufanya unaenda mpaka siku ya Sabato kazini. Hofu hata katika yale mambo ambayo Mungu amekutendea. Ninazungumza na mtu ambaye pengine anaumwa, kupitia hofu ya kuumwa ameshusha viwango vya imani yake. Wakati fulani amejifungamanisha hata na waganga, mwingine amejifungamanisha hata watu wa maombi na maombezi. Ni kwa sababu tu ya hofu ya magonjwa, ya hofu ya kukata tamaa ya tatizo linalomsumbua, ameshusha viwango vya kiroho. Wako watu ambao kwa kweli anashuhudia. Yuko mtu ambaye anashuhudia kazi anazozifanya ni Mungu mwenyewe tu anampigania. Hako kakipato anakokapata ni Mungu mwenyewe tu anampigania, lakini kwa sababu ya hofu ya uchumi, ya hofu ya maisha magumu, ya hofu ya siku za mbele, sasa hivi ni mlaji wa zaka na sadaka vizuri kabisa. Hofu, ameshusha viwango. Ninazungumza na mtu mmoja ambaye kwa sababu ya hofu ya kuchelewa kuolewa, kwa sababu ya hofu ya kuchelewa kuoa, ameshusha viwango vyake vya kiroho hata kujiachia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unajua hofu, Pastor Vianney, ni mbaya mno. Mbaya mno. Na miongoni mwa silaha kubwa anazozitumia shetani ni hofu. Hofu. Unajua hofu, kitu ukishakitilia hofu, huwa wakati fulani kinaweza kuwa kama kilivyo. Halo? Yaani
Haya, tunasimama, tunaimba wimbo wetu mkuu wa mkutano.
ukitoka hapo jioni, pastor, ukaona kamba pale mbele na akili yako ikakutia hofu, ukasema yule ni nyoka.
Tusimame, tunaimba wimbo mkuu wa mkutano. Simama, kuna wavulana hapa hawajasimama. Simama, simama,
Yaani kabisa akili yako ukaitumia ukasema yule mbona kama ni nyoka, mbona ni nyoka, na ukahofu kweli.
lakini
Nikwambie mpaka kichwa utakiona, mpaka mkia, na utaona kabisa anafanya hivi.
tunaimba kwa sauti. Kuna wale ambao bado hawajasimama.
Hofu. Pastor. Kabisa.
Mwalimu, tuwekee vitu kwa ajili ya wimbo wa mkutano.
Baba yangu mimi mzee mtokambali aliwahi kunisimulia kisa kimoja. Anasema kijijini kwao akiwa kijana tu mdogo,
Tufanye wote, wote, wote. Kuna wasichana wanategea, wasichana wanategea.
hizi mashine za kusaga hazikuwa nyingi. Kwa hiyo walikuwa wanatumia mashine ya kijiji jirani. Na kutoka hapo kijijini kwetu mpaka kwenda kwenye kijiji hiko kuna distance kidogo. Na kwa kipindi fulani kulikuwa na mfumo sana wa fisi. Fisi alikuwa anaharibu mazizi ya watu. Alikuwa anaharibu mazizi ya watu, alikuwa anachukua wanyama, alikuwa ni mharibifu sana. Na vimetokea visa kadhaa vya watoto ambao walikuwa wanacheza mahali fulani kuraruliwa. Kwa hiyo fisi, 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 fisi. Mkikaa jioni, wazazi miongoni mwa kitu wanachowasihi, msicheze mbali, maana kuna nani? Fisi, fisi. Sasa siku hiyo bwana mtokambali akaagizwa aende kusaga mahindi. Ile company ambayo alifikiri angekuwa nao wana mambo mengine, na inamlazimu aende peke yake. Na ilikuwa ni mchana hivi aende, na inapaswa jioni arudi. Bila hivyo watu watalala na njaa. Mzee akafungashiwa mzigo wake kichwani, safari. Lakini kichwani kumbuka ana hofu ya nani? Fisi.
Niko peke yangu, fisi itakuwaje? Hivi hapa fisi akitokea itakuwaje? Hivi hapa itakuwaje na yule fisi? Una hata fulani alijeruhiwa kwa ajili ya fisi. Hivi na hivi. Yaani ni fisi, ni fisi. Alipoendelea kutembea akatazama mbele. Akaona kwenye njia kuna kitu hakielewi elewi. Akatazama vizuri. Akaangalia tena, ni fisi. Akaweka mzigo chini. Tu. Amekimbia, anatokea kijiji tena, anapiga na kelele kabisa. Jamani, jamani, jamani. Na wanakijiji waliokuwa na mwanzo nao wakaliunga wakakimbia. Anasema alikimbiza karibia robo ya kijiji, Pastor Biel. Watu ndipo wanamkamata, shida ni nini? Shida ni nini? Anasema nimeona fisi. Nimeona fisi.
Haya, tutulie, tunamkaribisha mwalimu kwa ajili ya somo la jioni hii ya leo.
Wakamtuliza akatulia. Watu wakajipanga, jamani kuna fisi, kuna fisi.
Tutulie kabisa.
Kwa hiyo hapa nini? Nenda akachukue vifaa, nenda huko na huko. Watu wakachukua mapanga, watu wakachukua majembe, mashoka, mafyekeo. Kuna wengine waoga wakachukua na viboko. Sasa sijui unampigaje fisi sasa. Wakaenda, tunaenda fisi ameonekana, leo ni leo. Wakafika, wakatembea, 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 wakafika kwenye lile eneo. Kile kitu kimekaa vile vile. Hakijaondoka. Akasema tumemkuta, ni yule pale. Wakamtazama, wakamtazama, wakamtazama. Wakakubaliana kwa kweli ni fisi. Kwa kweli ni fisi. Na wakaanza kugombana kwa vitu kadhaa, wakasema mkia upo huku, kichwa kipo huku. Na wengine wanasema hapana, huku ndiko kwenye mkia, kichwa kipo huku. Si unaona hata doa doa la pale ndio doa la shingoni. Wakaendelea hivyo kuwagi, ikafika hatua wote wakakubaliana kwamba kichwa kipo sehemu fulani na mkia upo sehemu fulani. Wana kijiji, wanaume. Sasa tunafanyaje? Maana tumeshagundua sema yule itakuwa kuna kitu amekula kizito kiasi kwamba anashindwa kuendelea mbele, pale anapumzika. Au ni wataalamu wa saikolojia ya fisi. Yaani wakapatikana mpaka wataalamu. Aha, haya. Akasema sasa sikia, tunachokifanya hapa yule tukienda mmoja mmoja au wachache itakuwa ni shida. Sasa tufanye hivi. Tunasema 1 2 3. Kila mmoja mwenye jiwe anarusha ili tumpoteze. Alafu baada ya hapo sisi tugawanyike. Wengine wakimbie kwa hivyo, wengine wakimbie kwa hivyo. Yaani huyo leo lazima. Wakapiga 1 2 3. Watu wakaanza kuliunga. Wanashangaa kile kitu kimekaa pale pale, wanaishia tu Lakini wanapoendelea kukisogelea, wanakimbia, wanafika pale, wanakuta kumbe kuna mti uliondoka tu pale. Hofu. Yaani ukishajenga hofu, ndugu yangu, ukishajenga hofu, hiyo hofu inaweza kuwa kitu kwenye maisha yako. Leo hii shetani anatuteka kwa hofu. Tunashusha viwango vya Kikristo kwa sababu ya hofu anazotuletea katika maisha. Anatuletea hofu ya kwamba tukiwa waaminifu kwa Mungu tutafilisika.
Uhai
Tutafilisika. Na anaweza kupata mfano wa watu ambao wanaweza kufilisika. Fulani naona alifilisika, alichezea tu mtaji kidogo. Kama alichezea kwa hata mimi nitafilisika. Hofu. Na kwa sababu ya hofu unashangaa hata ukitoa kwenye mshahara wako unatoa zaka na sadaka, kwa sababu una hofu tayari kwamba nikitoa ninapungukiwa. Unaona hela yako imepungua.
Tunajifunza kuna mtu
Na lazima utaikalculate ile uliyoitoa kwamba hivi ile niliyoitoa si ningenunua, ningeongeza mchele kilo 10 zingine. Kwa sababu tayari umeshaiweka kichwani.
nini?
Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hofu.
Ilikuwa ni uhai wa nani na nani?
Una hofu gani rafiki yangu mpendwa, ambayo inakufanya unashusha viwango vya kiroho, inakufanya unashusha viwango vya usichana wako, vinakufanya unashusha viwango vya ujana wako, vinakufanya unashusha viwango katika ndoa yako, vinakufanya unashusha viwango katika maisha yako ya uaminifu kwa Mungu. Ni hofu gani rafiki yangu mpendwa?
Tunasema
Ni Labani gani Kuja na hofu. Je, ni hofu kwa sababu mwezi huu, wiki ijayo tunafungua shule? Inakupa hofu, unasema ni kweli nina goli la shilingi 50,000, nina goli la shilingi 100,000, lakini unajua bado mtoto anapaswa aende shule. Nitafanyaje? Kuna kalaba nikamesimama hapo
Umeshaharibu, kaa chini. Tulisema hakuna vita mjini, maana hakuna mtu mmoja.
kana kufanya unasita, unapiga matai, huwezi kwenda.
Hiyo ni vita, hakuna mwenyewe. Tulisema hakuna
Ni hofu gani inayokusumbua rafiki yangu mpendwa? Kumbuka utume aliyekupatia ni Mungu. Kama Mungu angejua ya kwamba utafilisika, asingesema leteni iliyo kamili kwangu.
Wale wote wanapewa
Maana Mungu hataki watoto wake waangamie wala wakose vitu, asingesema.
Yeye alikuwa anapenda sana kuhoji.
Na Mungu anasema hivi, leteni. Anaposema leteni, maana yake anajua vipo. Halo. Yaani angekuwa na namna nyingine ya kusema, lakini kusema leteni, anajua vipo.
Sana. Alikuwa anapenda
Na unajua iko hivi. Unajua iko hivi.
hakuna kupinga, maisha clear.
Mungu amewekeza kila kitu ambacho kanisa linahitaji kuendelea.
Wewe hapa ni swali, ni swali.
Yaani amewekeza, niseme hivi, Mungu amewekeza kila kitu ambacho kanisa linahitaji, amewekeza kwa watu wake.
Hii ni hujui swali. Ah, kimbia.
Halo? Jamani, Bwana asifiwe sana. Sijui kama mnaielewa vizuri hii kauli. Mungu amewekeza kila kitu ambacho kanisa lake linahitaji, amekiwekeza kwa watu wake.
Basi, unataka nyosha mkono. Sasa leo tutajifunza habari ya zawadi, uhai ni zawadi.
Halo? Yesu alipokuja hapa duniani, kuna kasomo fulani huwa nakafundishaga ya kwamba alipokufa Yesu hakuandaa hata kaburi lake.
Uhai ni zawadi.
Halo?
Hebu
Hakuandaa hata kaburi. Alikufa kifo ambacho ni kama muhitaji.
ukiliko kurudi zawadi.
Kwa nini? Hakuandaa kaburi wala sanda wala jeneza wala chochote. Kwa nini? Kwa sababu alijua ameshawekeza tayari kwa watu wanaompenda.
Uhai ni zawadi.
Na ndiyo maana alipokufa tu pap, akajitokeza Yusufu wa Arimathaya akasema, mpelekeni kwenye kaburi langu, ninamfunga na sanda.
Ufunge.
Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mungu kanisa lake linaonekana kama lina uhitaji, sio kwamba ni kweli lina uhitaji, isipokuwa wale ambao amewaamini wasapoti utume wake wameweka mikono mifukoni.
Chia weka karatasi yako chini.
Halo.
Sawa?
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Chini hapo.
Mungu amewekeza, yani ili kanisa la hapa Nguzombili, wakati plani imeshaanza tayari ya hata kabla wazo alija, Mungu alijua kabisa kwamba kanisa la Nguzombili kwa hili, kwa watu wake hao wanaosali hawa, kwa ramani hii wanatoboa.
Huyu ni mdogo, huyu ni mdogo.
Jamani, Bwana asifiwe. Wanatoboa.
Haya, sawa.
Mungu wakati anaweka hili kambi alijua kabisa kwa kambi hili ninaloliweka watu wa Nguzombili wanatoboa. Halo. Maana amewekeza, ameshaweka tayari kila kitu ambacho kanisa lake linahitaji, ameshaweka kwa watu wake. Pastor Maketa sijui alikuwa anatufundisha hapa, kama sio Pastor Maketa, Mzee Munga akasema hivi kwamba yaani malaika hawatafanya kazi ambayo Mungu ameiweka kwa wanadamu, hawatafanya.
Sasa nasema kwamba wale serious, mimi napenda sana serious.
Halo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hawataifanya. Utume ambao Mungu ameweka kwa mwanadamu utabaki kwake tu, na yeye ndiye atakayetoa hesabu. Hawatakuja malaika. Bwana asifiwe sana. Ni hofu gani? Hofu gani ambayo inakusumbua mtu wa Mungu, inayokufanya unashusha viwango vyako vya uaminifu?
Siku ya kwanza kuondoka.
Yaani binti umekaa muda mrefu unasema unajua sijachumbiwa, lakini kuna kajamaa fulani kaswala tano, tena nikapole kweli, nikapole. Hawa wakwetu hawa ni pasua kichwa. Kale kajamaa ni kapole, maana kenyewe nikikohoa tu kanatuma na ya kutolea na ya tozo. Ila hawa majamaa wa hapa kazi yao ni mkanda nje na tai.
Haya, sasa uhai,
Katika hofu hiyo tu inakufanya unashusha viwango vyako na kufungamaniwa nira na watu wasioamini.
yaani leo ni mwendo wa zawadi.
Hofu.
Unaweza ukashangaa unaondoka unatoa macho.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Mungu ametuita katika makambi haya. Ametuita kwa sababu amejua.
Safari ya mwaka mzima kutoka kwa Labani, kutoka Padani Aram, tunaelekea katika viwango vya kiroho, tunaelekea nyumbani, tunaelekea kumfuata Mungu, tunaielekea siku ya mwisho. Na kambi hili ni kama mlima Gilead ambao Mungu ameweka kituo. Ameweka kituo kwa nini? Kwa sababu anatamani tuondoe hofu yetu, tusonge mbele tunapomsubiri anayekuja hivi karibuni.
Kuchomeka.
Yaani ningekuwa nasikiliza ile hubiri, ningesema amina kama alivyosema mtu wa kule nyuma. Na pamoja na Pastor Mihene. Amina. Ningesema kama na yule pia. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Kumwelekea Mungu wako.
Mzee, nimesahau ile mnasemaje? Si ndio? Jamani, mnasemaje? Mungu amewekeza vitu vingi kwenu, mnasemaje? Anatamani kuwatia nguvu, mnasemaje? Haleluya jamani. Hapa ni Gilead, mnasemaje?
Tazama,
Jamani, Bwana asifiwe sana. Kabla bado Yakobo hajaondoka kwenda kufika katika nchi ya ahadi, Mungu alimsimamisha kwanza Gilead ili azungumze naye.
usifuate laini, usifuate laini Mkimbie bibi yako, ukifika kule
Na tutaona mambo kadhaa, mengine tutayaona kesho, ambayo Mungu alidili nayo kwanza kabla bado hajampa kibali cha kuondoka kusonga mbele zaidi. Haleluya. Jambo la kwanza ni hofu.
kama mshale
Alishindwa kutambulisha utume wake akiwa anatoka kwa Labani, ya kwamba ninaondoka na uniachieni na kwenda kwa Mungu wangu. Kama Israeli ambavyo walifanya tena miaka ya mbele, wao walitambulisha utume wao wakiwa Misri, ya kwamba tunakwenda kumtumikia Mungu. Haleluya. Yeye alificha, lakini anapata fursa, anaendelea kuficha ficha, anaendelea kuficha ficha. Mungu anatamani yale ambayo umeyaficha kwa mwaka mzima, ambayo yanainua viwango vya Bwana, hakupatie nguvu tena baada ya kambi hili ukayashuhudie. Haleluya. Jamani, mnasemaje? Jioni ya leo Mungu anakuita wewe na mimi. Anatamani kufanya upya imani yako.
Ili anisaidie hata leo.
Maana saa tunayoiendea,
Vita haina
watakaosimama ni wale ambao hofu zao wataziweka pembeni. Haleluya. Kama tu unashindwa kuyatoa yale ambayo Mungu amekubariki kwenye kazi ya mikono yako katika hali ya amani kama hivi, habari gani katika nyakati za hatari ambapo unakwenda porini hauna chakula? Je, utaweza kuviacha vyote na hauna uhakika wa nini utakula huko? Ikiwa hapa tu unao uhakika wa kula, maana unao mshahara tayari.
Akamshika mama yake,
Bwana akusaidie na Bwana anisaidie pia.
akanyosha lakini
Ninapowakaribisha kwaya ya Ndachi, wataimba wimbo ule wa nyakati za mwisho, ya kwamba Mungu anisaidie sasa niitetee imani. Hivi nikishasema hivyo Ndachi itakuwa wameshanielewa. Mungu anisaidie, liwe ombi lako, liwe ni ombi langu, ya kwamba Mungu nisaidie niweze kuitetea imani. Na imani hatuitetei kwa mitutu na kujitoa jihadi. Tunaitetea imani kwa kusimamisha viwango Mungu anavyovihitaji. Kama ni viwango vya utoaji, unasimamisha imani, unaitetea imani kwa kusimama katika viwango vya utoaji. Kama ni habari ya amri za Mungu, unaitetea imani kwa kusimamisha juu viwango vya kufanana sawasawa na amri ya Mungu. Nyewe mkianza kuimba, mtaanza tu, mimi naendelea kuweka mkazo kwenye haya ninayoyafundisha. Ndicho Mungu anachokihitaji. Kabla hatujakutana na Bwana, lazima Mungu aondoe hofu zetu za maisha. Lazima Mungu aondoe hofu zinazotufanya tuufukie chini utume wetu. Pastor alikuwa anazungumza mchana hapa, watu wanashindwa hata kutembea na Biblia, wanaona kama ni aibu. Je, katika wakati wa amani kama huu unaficha Biblia yako nyuma?
Nikuonyeshe kitu.
Alikuwa anazungumza Pastor Bungu.
Wewe
Habari gani katika nyakati ambazo utapaswa kusimama kuitetea imani?
Tunaomba mnapiga makelele.
Ikiwa sasa Unaona ni jambo zito. Habari gani tangazo rasmi zitakaposema hakuna mtu mmoja kumhamisha mwingine kwenye dini nyingine? Utafanya viwango gani? Kabla hatujafikia huko, Mungu ametuletea kambi hili kama mlima Gilead, abadilishe maisha yetu. Waimbaji wanapoendelea kuimba, tafakari maisha yako.
Sheria itakapotangazwa kote duniani kuabudu siku moja, watu za Sabato yake Bwana watateswa na kuhukumiwa kifo. Sheria itakapotangazwa kote duniani kuabudu siku moja, watu za Sabato yake Bwana watateswa na kuhukumiwa kifo. Wengi watalia wakijitenga na imani, miili ya watakatifu itatapakaa kila kona. Ombi langu Bwana, niwezeshe nitetee imani. Ombi langu Bwana, niwezeshe nitetee imani. Wengi watalia wakijitenga na imani, miili ya watakatifu itatapakaa kila kona. Ombi langu Bwana, niwezeshe nitetee imani. Ombi langu Bwana, niwezeshe nitetee imani.
Mungu anatamani, ni wito wake ya kwamba usimamishe viwango vya imani, viwango katika utoaji wakati huu wa amani, viwango vya kushika sheria yake, viwango vya kushuhudia wengine.
Watu wa Mungu zama za giza waliteswa na kuhukumiwa kifo, hawakujali hukumu hiyo, walizidi kusema neno la Mungu.
Walizidi kusema neno la Mungu.
Watu wa Mungu zama za giza waliteswa na kuhukumiwa kifo, hawakujali hukumu hiyo, walizidi kusema neno la Mungu.
Watu wa Mungu zama za giza walipata changamoto, lakini walisimama katika viwango vya imani. Simamisha viwango vya imani.
Wengi watalia wakijitenga na imani, miili ya watakatifu itatapakaa kila kona. Ombi langu Bwana, niwezeshe nitetee imani. Ombi langu Bwana, niwezeshe nitetee imani. Wengi watalia wakijitenga na imani, miili ya watakatifu itatapakaa kila kona. Ombi langu Bwana, niwezeshe nitetee imani. Ombi langu Bwana, niwezeshe nitetee imani.
Kipimo cha imani yetu itakuwa ni mateso makali, vifungo, hatimaye kuuawa. Je, wewe baba, wewe mama, utashinda?
Sheria itakapotangazwa, tusihofu kusema neno la Mungu wazi. Tuwe jasiri kusema siku ya kwanza ndiyo alama ya mnyama. Sheria itakapotangazwa, tusihofu kusema neno la Mungu wazi. Tuwe jasiri kusema siku ya kwanza ndiyo alama ya mnyama. Wengi watalia wakijitenga na imani, miili ya watakatifu itatapakaa kila kona.
Mungu anatamani kukomaza imani zetu katika nyakati hizi. Anatamani tupandishe viwango vya kumcha Mungu.
Ombi langu Bwana, niwezeshe nitetee imani.
Anatamani tupandishe viwango vya kumwabudu Mungu.
Ombi langu Bwana, niwezeshe nitetee imani.
Ni viwango gani umeviangusha katika mwaka huu? Mungu anatamani tena utetee imani yako.
Wengi watalia wakijitenga na imani, miili ya watakatifu itatapakaa kila kona. Ombi langu Bwana, niwezeshe nitetee imani. Ombi langu Bwana, niwezeshe nitetee imani.